Na utakavyoanza kutengeneza sasa hizi sabuni za unga, malighafi ya kwanza unayotakiwa uanze nayo ni ile sulfonic acid, alafu vingine ndo vinafuata. Tumeelewana vizuri? Inaanza sulfonic na vingine ndivyo vinafanya nini? Nashukuru. Jambo kubwa ambalo tumelilenga katika mafunzo yetu ya ujasiriamali kwanza ni kuhakikisha tunatoa fursa kwa wananchi wa jiji la Arusha ili vijana wengi, kina mama wazidi kujiajiri. Kama tunavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu Dr. Magufuli inatoa fedha za mikopo kwa vijana 4%, kina mama 4% na watu wenye ulemavu 2%, na mikopo hii imekuwa haina riba kabisa. Kwa hiyo sasa sisi kama ambao watu tuna ujuzi kidogo, nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha nina utaalamu wa kufundisha ujasiriamali, nimeona sio dhambi kuweza kushare ujuzi wangu na wananchi wangu, kwa sababu ni sehemu ya maisha ambayo yamenilea mimi hasa katika ujasiriamali. Ndio maana nimeona niwafundishe, niwape hii elimu waweze kujua kutengeneza batiki, sabuni za unga, sabuni za maji. Na kwa kuwa tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda, tuone ni kwa namna gani wananchi wetu wana uwezo hata kuanzisha viwanda vidogo vidogo, kama ni viwanda vya batiki, viwanda vya sabuni na kadhalika. Itafungua fursa kwa watu wengi kuweza kujiajiri, lakini itasaidia kuongeza pato la wilaya, pato la taifa, na mwisho wa siku tukawa na Tanzania ya viwanda kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa anahitaji. Kwa sisi kama viongozi wenye dhamana wilaya ya Arusha tumeamua sisi viongozi wa serikali kwa ujumla wetu tuweze kushirikiana, tuweze kutoa elimu hii kwa wananchi wetu ili wananchi waone kwamba kila jambo linawezekana na hawapaswi kukata tamaa. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mzuri, tumefurahi, wananchi wamejitokeza kwa wingi kama ambavyo mmewaona na wako vizuri, wana passion ya kuweza kujifunza na kutaka kufahamu mambo mengi. Kwa na mimi kama mkufunzi mkuu ambaye ninafundisha haya mafunzo, sitaacha kuwapa kile ambacho wananchi wetu wanahitaji, kwa sababu ninaamini kabisa ujuzi unapotolewa unadumu kwa miaka mingi kuliko kimpa mtu fedha alafu akaitumia bila kumpa ujuzi, unakuwa bado hujamsaidia. Lakini washukuru pia wenzetu wa CRDB na NMB kwa kutuletea maji na soda. Wananchi wetu wamefurahi. Kwa ni jambo ambalo tunataka Arusha iwe na mfano. Ila niwashukuru zaidi nyinyi waandishi wa habari kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya kuhabarisha umma. Hata hapa mmejitokeza. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini tunawaombeeni kila lenye heri. Tuzidi kuijenga wilaya ya Arusha, tuwe mfano katika nchi yetu kwamba Arusha tuna ushirikiano wa kutosha na tuna uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa hasa katika masuala ya ujasiriamali na kujiajiri kwa wananchi wetu.
Labda kwa kipindi ambacho umefika mheshimiwa, ni fursa zipi ambazo unaziona zipo kwenye ujasiriamali hasa katika mafunzo unayoyatoa ambayo yataenda kuleta mabadiliko kwa wananchi wa Arusha?
Kwanza hapa jiji la Arusha ni kitovu cha utalii, ni Geneva of Africa, na kuna watalii wengi wanakuja. Lazima tuwe na rasilimali zetu ambazo zitasaidia kupata soko katika mataifa ya nje. Mfano kama swala la batiki au vikoi ni swala ambalo ni la ndani. Ni swala ambalo sisi tukitengeneza vizuri hapa Arusha haina haja ya kuagiza batiki kutoka nje. Na tumeona wazungu wengi au watalii wengi kutoka nchi mbalimbali wanapenda kuvaa vitu vya asili. Kwa sisi tutakuwa ni moja ya kuonyesha njia hiyo. Lakini pia fursa kubwa zipo katika masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji. Hali ya hewa ya Arusha inaruhusu mazao mbalimbali. Kwa hiyo kama tutawafundisha watu elimu kuhusu kilimo bora, kilimo cha kisasa, tunaamini kitaenda kuwakwamua. Lakini ukienda kwenye masuala mengine ya uzalishaji mali, katika kujituma kwenye masuala ya ujasiriamali, vijana wa hapa wana passion kubwa ya kufanya kazi, wanajituma kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi tuwawezeshe tu mafunzo, na halmashauri pia waangalie ni kwa namna gani watawasaidia mitaji vijana hawa au kina mama hawa au wananchi hawa, ili kwa pamoja sasa tutaweze kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa la watu wachapakazi kama kauli mbiu yake inaposema hapa kazi tu, na sisi wasaidizi wake tunakutana kazini kuhakikisha tunatekeleza maagizo ambayo kiongozi wetu wa nchi anayatoa. Mstari unaofuata, koroga kwa dakika 10 mpaka 15. Koroga kwa dakika 10 mpaka 10 na ngapi? Haya, weka ibaki robo. Ushaelewa? Ehe, inabaki robo kwenye mfuko. Na hivi vitu unavyoviweka unakuwa unaanza kukoroga taratibu sasa. Tumeelewana vizuri?
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.